Mimi naitwa Happiness Mgalula, ni katibu tawala msaidizi, niko pale ofisi ya mkuu wa mkoa. Na leo unajua kwamba rais wako anakupenda? Nani anajua rais wake anampenda? Ehe, wengi wanatambua kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda watoto, na unaweza ukapima upendo wake kwa watoto kutokana na programu nyingi ambazo ameandaa kwa nchi hii ya Tanzania kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo siku hii ya watoto wa Afrika duniani inatokana na tukio lililotokea huko Afrika Kusini ambalo watoto walifanyiwa mambo yasiyo mema na karibu watoto 2000 waliuawa. Na sisi Watanzania tunajifunza kwamba ni muhimu nchi yetu ikawa na amani, kwa sababu tunapokuwa na amani, sawa, tunapokuwa na amani tunahakikisha watoto wetu wanakuwa salama. Kauli mbiu yetu ni elimu jumuishi kwa watoto, izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Hii ni kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka huu. Niwapongeze wote waliokaa na kuchagua kauli mbiu hii. Ni kauli mbiu nzuri sana na itatusaidia watoto tukiweza kuzingatia na kuishi kauli mbiu hii. Maana ukiwa na maarifa, maarifa yanapatikana kwa kusoma. Maadili mema yanapatikana kwa kuwasikiliza wale wanaowalea, sawa? Maana wewe ni mtoto, wale wanaowalea ndio wanakusaidia kuwa na maadili mema. Na stadi za kazi zinakuja kwa wewe kushiriki kwenye kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana watoto wetu tuwasikilize wazazi wanapotuambia hiki usiangalie kwenye TV, hiki usiangalie kwenye simu janja, sawa? Usiseme mama na wewe umezidi ukoloni, eh? Tusikilize, sawa eh? Ili maadili yetu ya Kitanzania tuendelee kuyalinda. Niombe kwamba kwenye jamii, jamani, wazazi tunapokuwa tumekaa na watoto tuangalie pia mazungumzo yetu. Yaani wazazi wa sasa hivi tunazungumza na kuishi bila kuwajibika. Ni muhimu kwa wazazi na walezi kuwapatia watoto mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo niwasihi sana Wanadodoma, wazazi tuliozaa watoto kwa hiari yetu wenyewe na walezi tuliojipa majukumu ya kuwalea, tuhakikishe watoto wetu wanapata mahitaji yao ya msingi.